Ni kweli sio kweli? Watoto watatoboa watoboi? Yale magonjwa madogo madogo ambayo alikuwa anaugua, mara degedege, mara kuanguka vifafa, hakuna, tunabatilisha leo na kutangua. Mara mtoto anaweweseka, kuna watoto hawalali hapa, wanalala wanaongea. Leo dawa tunayo. Mwambie mtoto wako leo dawa yako imekuja, unapona leo. Haleluya. Wangapi watoto watapona kuweweseka? Ehe, ngoja sasa tunyoshe mkono. Watoto wangapi wanaosema sema usiku, wanaamka wanaongea, wanapiga makelele, wanaogopa visu, wanaogopa mapanga, wanyoshe mikono. Wanaosikia makelele, sauti za watu, wanalia usiku. Kumbe na nyie mpo. Mnasikiaga vitu vinaongea ongea masikio. Sasa nataka kwanza, kabla sijaleta ujumbe, nataka watoto watatu wanaojua kuimba nyimbo, sio za kanisani, nyimbo za huko nje. Watoto wanaojua nyimbo za Diamond, nyimbo za Harmonize, nyimbo za nani nani, waje. Mtoto maarufu ambaye nitampa na hela kwa ajili ya kuimba vizuri. Haya, watoto wazuri watatu wanne waje, wanaojua kuimba nyimbo nyuma kule, naanzia nyuma. Mtoto atakayeimba vizuri nampa na kapesa kidogo. Huko nyuma watoto, kama hamtoki maana yake mimi sitawahudumia, mimi na kitu fulani nataka nijifunze hapa. Mtoto anayejua kuimba nyimbo za nje huko, sio za kanisani. Hata wale wanaoimba nyimbo za kanisani, wanaojua nyimbo za Diamond, nyimbo za Harmonize, sijui za nani, Alikiba, waje. Hela iko hapa. Ukiimba vizuri unapewa 5,000. Ukiimba vizuri unapewa 5,000. Msiwazuie watoto waje. Mzazi, kama mtoto wako ana kipaji, mlete huku. Kama hamtaki basi twendeni na amani. Bora wewe umeniletea. Na wengine na wengine. Usimame hapo. Wengine sasa. Wewe unajua kuimba nyimbo gani nani Laki? Laki, unajua kuimba nyimbo gani? Usizime. Kuna Diamond yumo humo. Leta maiki. Mtaona vitu leo. Leta mwingine wa Harmonize, waje, waje, fanya haraka. Mtoto ambaye unaona mtoto ana kipaji, anapenda kuimba imba, zawadi zinatolewa leo. Mama. Haya, imetosha sasa. Imetosha, leta maiki, leta maiki usikie kitu. Leta maiki. Na mwingine yuko wapi? Hili ni baba, hili hamna. Tunataka watoto wadogo bwana. Hili ni baba la kuoza mke. Leta maiki. Unajua kuimba nyimbo za nani?
Ya Zuchu.
Zuchu. Aha, sogea kule Zuchu. Haya, Zuchu huyu hapa. Wewe unajua kuimba nyimbo ya nani?
Ya Yesu.
Usitudanganye, tunataka za kule. Ya mtu mwimbaji gani wa nje? Ujui, toka. Nenda kule, zawadi umekosa. Wewe unajua kuimba ya nani?
Harmonize.
Harmonize, Harmonize huyu hapa.
Za Zuchu.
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 Zuchu. Ya.
Zuchu.
Zuchu. Na wewe?
Zuchu.
Zuchu. Haya.
Za Diamond.
Diamond huyu hapa.
Diamond.
Diamond wa tatu.
Diamond.
Wa nne.
Diamond.
Tumempata Harmonize mmoja, Zuchu ana wa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zuchu wako 6 humu. Diamond wako 3. Harmonize yuko mmoja. Mmeona wa mama eh? Sasa ngoja msikie watoto wanavyojua kulonga huko, kubonga miziki. Mpe maiki mtoto kwanza. Mpe Zuchu kwanza. Haya, imba mmoja tu. Tukusikie na sauti eh?
Kwi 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 nitalia.
Weka vitu.
Kwi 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 ukiniachilia. Oh my God. Oh.
Huyo ndio Zuchu ameimba. Kaa pale. Haya. Wewe ndio Harmonize. Sikiliza.
Aliumba mbingu, akaumba mbala mwezi, kaumba nafsi, kaumba wivu, akaumba na mapenzi, na kukuacha sidhani, siwezi jaribu sana wa.
Imba kama anavyoimbaga bana, sasa unashika macho. Imba kama anavyoimba tuone.
Aliumba kaumba mbingu,
Sogea mbele hapa.
aliumba kaumba mbingu, akaumba mbala mwezi, kaumba eh?
Nani huyo? Nani huyo anaimba huo wimbo?
Diamond.
Diamond. Wewe umesema Diamond na umesema nani Harmonize bwana, mbona unanichanganya? Si umesema Diamond au eh?
Eh?
Ah, eh?
Nimesema Diamond.
Haya, imba za Diamond kusikia.
Aliumba kaumba mbingu, akaumba mbala mwezi, kaumba nafsi, kaumba wivu, akaumba na mapenzi, na kukuacha sidhani, siwezi.
Huyo ndio Diamond. Haya, sogea kule. Haya, Zuchu wa pili.
Helikopta imeanguka na watu 19 wamekufa na watu 10 wameokoka. Mama Samia leta suluhu ya taifa yetu.
Huyo ni Zuchu au eh? Mimi sizielewi nyimbo, nyinyi mniambie ni Zuchu nani?
Kwi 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 nitalia. Kwi kwi
Nani huyo? Nani huyo anaimba? Nani anaimba?
Zuchu.
Ndiye anaimba habari za kuokoka? Ah, bwana mbona tuzonga? Imba wa Zuchu. Eh? Ndio huo. Eh? Ah, kumbe na nyinyi mnajuaga. Kaa pale.
Sukari nampatia sukari, nampatia sukari, nampatia sukari, nampatia
Sukari hiyo. Mnaisikia sukari jamani? Jamani. Sukari imo humo. Ehe. Na huyo mwingine.
kisi mwa aya mwa mwa
Eh? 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 Weka vitu tena.
kisi mwa aya mwa mwa
Eh? Tena ongeza. Eh?
kisi mwa aya mwa mwa.
Mwa. Eh? Acha. Eh? Wewe umepata zawadi haya. Shika maiki. Uimbe kama mwenyewe. Ehe. Haya. Tunakusikiliza. Zawadi zinawasubiria. Haya. Imba mwa mwa. Ehe. Wimbo umegoma. Imba walioimba wenzako. Eh. Umegoma. We toka huko. Hakuna zawadi wewe. Sogea huko. Unaimba wimbo wa nani? Huo wimbo wa nani? Wa nani?
Wa Diamond.
Imba vizuri sasa. Imba sasa. Wimbo wa nani huo? Ah, sijaelewa. Haya, kaa kule. Wewe toka uje, umeshindwa kuimba. Haya. Ah, imba na wewe.
Kaumba mbingu, kaumba mbala mwezi, kaumba na
Mmoja tu, wote unaimba mmoja, wote mnaimba wimbo mmoja. Imba vizuri uongo, wimbo unaonyesha kama unavyochezaga. Na kucheza si unajua? Cheza usiogope, mnapewa pesa. Haya, imba imba.
Kaumba nafsi, kaumba na mapenzi, na kukuacha siwezi, siwezi jaribu, maana penzi sukari, umenizidi uvivu.
Shika maiki vizuri uimbe basi. Wimbo waangalie wazazi. Haya, imba.
Kaumba mbingu, kaumba mbala mwezi, kaumba nafsi, kaumba na mapenzi, na kukuacha siwezi, siwezi jaribu.
Kaimba na mapenzi. Mmesikia? Kaimba na nini? Kaumba na nini? Na mapenzi. Haya baba, tumekuelewa. Haya Lucky. Lucky huyu anaonekana anaweza akaimba vizuri. Ehe. Piga kazi, piga kazi mzee. Aha. Yo, yo.
Pelikuta takufa lazima
Ehe. Ehe. Nani huyo? Nani anaimba sasa? Nani? Anaimba Diamond.
Diamond.
Ehe, imba sasa tusikie. Ehe. Anafanyaje? Eh? Usikule mic. Ehe, shika, usiogope. Wewe niko hapa babu yako. Ah, shika vizuri. Imba, imba. Waangalie. Piga mstari hapo, eh?
Pelikuta
Piga mstari.
takufa.
Wanavunga hawa, wanajua kuimba. Ngoja mimi niwaambie watoto hao wanajua kila kitu. Hapo wanawavunga ninyi kwa sababu tumewashutukiza. Na kucheza wanajua. Umesikia anaimba nani? Diamond. Maana yake yumo ndani ya moyo. Haya, nimesha kuelewa Lucky, kaa pale. Na ameferi, alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, sasa hivi ni wa 14. Huyu hapa. Wewe umekuwa wangapi shule?
Wa pili.
Wa pili. Haya, imba sasa. Unaimba kama nani? Kama nani?
Diamond.
Ah, Diamond. Diamond kaniharibia watoto. Imba sasa.
Pelikuta takufa.
Imba sasa. Imba sasa, hela mimi nitawapa. Imba wasikie.
Nataka kufa.
Anataka kufa Diamond, si ndio? Haya, imba tena, anayetaka kufa.
Mungu wa makosa e mama.
Hey, Yesu wangu. Kizazi, unaona?
Opikwikwi nitalia.
Hapa usione wanavunga, wanajua kuimba kila kitu.
Ukwikwi unanipatia.
Hii wanavunga tu. Kucheza wanajua, kuimba wanajua.
Ukwikwi nitalia.
Umesikia analia na kulia. Anataka kufa na huko analia.
Oh my God, I'm ready for you.
Eh? Haya. Na Kiingereza kimo basi inatosha. Mwako wangapi? 9. Sasa baadaye tukimaliza ibada nitawapa zawadi yenu, sawa? Mtakuja hapa mbele niwape zawadi. Mmemuona Zuchu 1, 2, 3, 4. Zuchu 5. Diamond, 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 Diamond. Mmeona hizo roho zinatoka wapi? Kwa wenyewe, si ndio? Hawa watoto wote unaodhania ni wa kanisani, lakini kuna ibada nyingine zinafanyika huko kwenye ulimwengu mwingine. Hawa watoto ukija kuangalia maendeleo yao ya darasani yatakuwa yameshuka sana sana. Tumesoma kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 kwamba watoto ni zawadi au ni baraka kutoka kwa Bwana. Je, nyie mnawajua watoto wenu? Wazazi, nasema na mzazi, unajua mtoto wako? Nauliza mzazi, unajua mtoto wako? Hamwajui, si ndio? Hawa watoto unaowaona wewe huwajui, kila kitu wanakijua. Mambo ya mapenzi wanajua hawa unavyowaona. Jana nilikuwa naosha watu miguu, watoto wa miaka 12, 13 wanasema sisi ni wakubwa, tuna miaka 10 na. Ukiona mtoto anajiamini anasema mimi ni mkubwa, maana yake mambo ya kikubwa maisha yajua, na huwezi kukwepa. Ndio maana leo Roho wa Mungu amenipa nafasi Niwahudumia watoto, nitabiri juu yao. Hizi roho ambazo zimekuwa zikiwashika, kufeli masomo, kuwa na magonjwa nyemelezi, mara kwa mara mzazi anatumia gharama. Jana kuna mtu alinipigia simu akasema mtoto wake analala anasema, anaweweseka. Na hili limekuwa ni tatizo la watoto wengi, wanasema wanaongea na watu wasioonekana. Mtoto gani ambaye anaongeaga na watu usiku wakati amelala? Wamo humu, lakini tutakapowaombea utaona matokeo ya kile ambacho nilikuwa nasema. Kipindi kile nilipokuwa natoa huduma, watoto wengi walikuwa wachawi. Vitoto vidogo vinasema jinsi walivyoua wazazi wao, walivyokula nyama za wazazi wao. Hivi wewe kama umjui mtoto wako na ukamwombea na ukamleta madhabahuni akaombewa, sasa atakuua ale nyama na watu wake. Kuna mama mmoja leo nilikuwa naongea naye asubuhi, akaniambia mfanyakazi wangu ana katoto kadogo ka kike kanaongea na watu wa Ngara usiku kucha, kananyamaza, kanasikiliza, alafu kanaitika, kanaita. Unaona, kwa nini huyo mtoto asiwaloge watoto wa tajiri yake? Na tumekuwa na incident nyingi kule Dar es Salaam, watoto wengi wameshiriki mambo ya uuaji, wanaua wazazi wao au wanaenda kuruka na kula nyama za wafu kwenye magenge ya wachawi na wahalifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu amekupa zawadi alafu inakuwa mateso. Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa Mithali 10:22 nasema, baraka za Bwana utajirisha, wala Mungu achanganyi huzuni nazo. Ukizaa mtoto akaanza kukutesa, ujue hiyo sio baraka ya Bwana, ni shetani tu aliingilia katikati. Ndio maana vita iko malangoni kwa ajili ya uzao wetu. Leo tutaukomboa uzao wetu ili uweze kuwa kizazi chenye faida. Mungu anatupa zawadi, Mungu anatupa urithi, hatupi shida, hatupi matatizo. Leo tutahakikisha tunawaombea watoto wote, wote, sema wote, na tunawakomboa watoto wote, hata kama ni kuzimu walipelekwa, tunawarudisha. Haleluya. Watoto, kwa sababu Mungu amewapa kipindi cha likizo ya Pasaka, basi tukitumie kwa ajili ya kuwarudisha, kurudisha nafsi zao, kurudisha uhai wao, kurudisha matarajio yao na maono yao na maisha yao ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome mistari michache ya Biblia kwa sababu hapa ninachohitaji ni kuwaombea watoto. Kwa hivyo Mungu amekupa mtaji. Sema mtaji. Sema Mungu amenipa mtaji. Mungu amenipa fursa. Watoto ni mtaji, watoto ni fursa. Na hata Mungu anawapenda watoto. Na hata Yesu alisema waacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Leo Mungu kama amekupa baraka, amekupa urithi, amekupa mtaji, amekupa urithi na amekupa zawadi, malaika hawakupewa nafasi hiyo ya kupata watoto, hawakupewa hiyo fursa. Lakini wewe ni nani mpaka umepewa fursa ya kupata watoto? Tuna watu wengi hapa hawajawahi kupata watoto na wanaomba usiku na mchana. Wengine waliowapata watoto wamekuwa majambazi, wengine wameingia kwenye vitendo vya uharamia, wengine wamekuwa wakatili, wengine wamejiunga na vikundi vya mashoga, wengine wamejiunga na vikundi vya usagaji. Leo tunawakomboa watoto wote kwa jina la Yesu. Na ndio maana tunatakiwa kutoa sadaka ya imani ya ukombozi wa mtoto wako, na sadaka hiyo inenee kwa ajili ya maendeleo ya mtoto wako na maisha yake ya kesho. Hao mnaoona wanajiuza barabarani ni kwa sababu hawakujengewa misingi mizuri, hawakuletwa nyumbani mwa Mungu wakapokelewa wakawekewa mikono.
Waliendelea kuishi maisha ya ovyo na hatimaye wakaanza kulelewa na dunia. Neno la Kiswahili linasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kufunzwa na ulimwengu ni kwenda jela, ni kwenda polisi, ni kuishi maisha ya mtaani. Maana yake amekosa mlezi. Wazazi tuwe walezi wazuri kwa ajili ya watoto wetu, na Mungu angependa kuona watoto hawa wanakuja kuwa baraka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na hawa watoto wangekuja kuwa ndio wahudumu wa Injili, wahubiri wakubwa wa Injili. Hao ndio watakaoshika kanisa kama hili hapa. Jinsi mlivyojaa, mtaendelea kujaa milele. Jengo hili mpaka lijae, lifurike, liende mpaka huko. Haleluya! Na huu ni unabii uliotimia. Huu ni unabii uliotimia. Kizazi hiki lazima kisali hapa. Kizazi hiki lazima kiendeleze kazi niliyoanzisha mimi. Kizazi hiki lazima kiwe wachungaji na maaskofu hapa. Kizazi hiki kizae waimbaji, kizae wanasiasa, kizae viongozi. Kizazi hiki kimtoe rais katikati ya kusanyiko hili ambalo limehudhuria siku ya leo. Kizazi hiki kizae mawaziri. Kizazi hiki kizae walimu na madaktari. Kizazi hiki kizae majeshi, kizae wa polisi, kizae majeshi ya polisi na magereza, kizae watumishi wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, kama ni baraka kutoka kwa Mungu, mtoto wako hatakiwi kuugua magonjwa yasiyojulikana. Degedege tunatangua, kifafa tunatangua, ukimwi tunatangua, magonjwa yasiyoishi, kupooza, ulemavu usije juu yake. Kuna binti mmoja alikuwa anasoma shule, akagongwa na jirani yao pale kanisa Katoliki, akavunjwa mguu. Yule jirani yao aliyemgonga hakwenda hata hospitali wala hakushughulika naye. Mama yake ni mtu maskini na alikuwa tayari mume wake amefariki kule Shinyanga. Mama huyu akaenda Bugando, amekaa miezi 6 akiuguza mtoto wake. Fikiria, mtoto ana future, ana maisha kesho, lakini amekatwa mguu. Ni kwa neema ya Mungu leo akasoma na sasa hivi yuko chuo, lakini alipata ajali na ulemavu akiwa bado mdogo. Mtoto wako anaweza akawindwa na kitu chochote, ajali ya kumvunja miguu. Jana tulikuwa tunaombea miguu hapa, watu wengine nilikuwa nacheka miguu yao imekaa magurubaja, lakini mnisamee kwa kusema hivyo, maanake nilikuwa nacheka mwenyewe nikiangalia ilivyokaa nikasema hivi ni watu hawa au? Lakini napenda nimeokomboa jana, miguu yenu imekombolewa, wengine wamepona. Kuna ushuhuda hapa nimepata, nafikiri Jumapili kutakuwepo na ushuhuda mfupi wa wale watu ambao walikuwa na matatizo ya mwilini, lakini kwa kuombewa miguu wamepona. Wamefanyaje? Wamepona. Wengine walikuwa na hasira, chuki. Kwa kuombea miguu, hasira na chuki vimeisha. Nakatuma message kwamba hasira niliyokuwa nayo, chuki niliyokuwa nayo imetoweka kuanzia jana. Mimi sasa hivi ni mwepesi. Watu leo ni wepesi na watoto wenu watakuwa wepesi. Zile ndoto wanazoota wanagogoma usiku, wanapiga makelele, wanatafuna tafuna vitu ambavyo hamuvioni, havitakuwepo tena. Haleluya. Nani ana mtoto anakula vitu usiku? Asikia anajitafuna tafuna, anaongea ongea. Wengine mnalalaga wewe. Wengine mnalalaga kama pono. Huo unamsikilizia mtoto, unaenda unamshika, unamwekea mikono, unambariki na unatabiri vitu, huyu mtoto asiendelee. Yaani nyumba ndogo hii. Leta viti vingine sasa. Viti vimeisha. Wakae kwenye maturubali waliokuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema leo watoto wetu watapona? Wewe kizazi cha leo kimepandwa mapooza kwenye vichwa.
Watoto hawataki kutulia, watoto hawataki kujifunza. Na watoto msiwape TV, siwalee watoto TV. Wala kuangalia makatuni katuni myaache. Wala hizo sinema za Isidingo, season za Jua Kali, sijui nini, sijui nini, acha kuwaweka watoto kwenye TV kuangalia hayo masinema. Yanawajengea watoto uharibifu katika fikra zao na fahamu zao, wanamwacha Mungu na wanakosa hofu ya Mungu. Wanafikiri vile vitu wanavyoviona au nyimbo wanazoziangalia, wanazosikiliza ndio maisha, kumbe ni uharibifu uko ndani ya mioyo yao. Muona watoto hapo wamejipanga, wanaposema Zuchu kweli ni Zuchu yuko ndani ndiye anayewaongoza. Akili za Zuchu na Diamond zizo kwenye akili zao. Mama yao anasema, mama yake Zuchu alisema yeye kazaa, watu wengine wamekunya. Leo kaolewa. Kaolewa hajaolewa? Ameolewa. Umeona, una Zuchu ndani ya kichwa cha mtoto na moyo wa mtoto. Ataolewa aliyeachika. Kwa sababu zile roho zinafanya kazi. Tayari wameishaanza kuambukiza watoto maisha ya hovyo. Msiende kuwapiga watoto, ila muwakanye, muwaonye ili wasiendelee kuyatizama wala kuyasikiliza. Waambie huko kuna uharibifu. Watoto wote wanaosikiliza hizo nyimbo zao, kuanzia leo napiga marufuku. Sema amina. Napiga nini? Napiga nini? Marufuku. Watoto wasitizame picha za ngono, watoto wasisikilize nyimbo za wasanii wa hip hop hao ambao wamekuja wametajwa hapa, wasitizame. Na hata kama wanaingia kwenye makundi, hebu wajaribu kuwaonya, kwa sababu kuna uharibifu kesho. Na hao watu kazi zao ni mambo ya ushoga, ndio wanayoyafanya, wanahamasisha ushoga, usagaji na kadhalika, na uharibifu kwa watoto wetu. Mmenisikia wazazi? Watoto mnanisikia? Mtaendelea kusikiliza manyimbo mabaya? Mtaacha? Mnaacha? Mtaacha? Aha. Au mtaendelea kusikiliza? Biblia inasema wasemapo amani amani, ndipo uharibifu wajiliapo. Wangapi leo wamesikiliza kipindi changu cha asubuhi nikifundisha watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu? Waliosikiliza mafundisho ya asubuhi kuhusu watoto ni zawadi. Wengine hata hamsikilizagi. Mwe mnasikiliza mafundisho. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 2, anasema mwanangu, shika sana elimu usimwache. Ukisoma Mithali sura ya 3 anasema mwanangu, yashike mafundisho ya baba yako usiyaache, ndipo utakapopata akili nzuri mbele za Mungu na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Akili nzuri zinatoka kwa Mungu baada ya mzazi kuwa amemtoa mtoto wake madhabahuni. Mimi ninachotaka kufanya, sikiliza, sikiliza wazazi, nitakachofanya. Nataka watoto hawa mwaweke wakfu wenyewe madhabahuni hapa. Mnanisikia? Kumweka wakfu, unasema hivi, mtoto huyu namtoa kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu, basi umemaliza. Na unapomleta mimi naweka mkono, unamsimamisha hapa. Naweka mkono, naweka mkono, naweka mkono, unaweka na sadaka ya imani, unaweka mkono, unasema, unasema, unasema. Mimi nimepata shida sana. Watoto wangu wote walikulia shule za boarding wakiwa bado wadogo. Nashukuru Mungu, watoto wawili ndio walikuja kupata angalau uelewa wa haraka kurudi, lakini yule mwingine wa pili amechelewa sana kukua. Darasani alikuwa anakuwa wa kwanza, lakini ukija kwenye maisha ukamwambia sasa, haya mtaji huu, alishafunguliwa duka likaisha, kishafanya kazi, hataki, kwa sababu uharibifu ulijengwa kule shuleni, kutegemezwa kila kitu, chakula analishwa mpaka darasa la 4 alikuwa analishwa. Maana sisi tulifikiri tunamlea kizungu, kumbe uzungu ni ushetani.
Nilifika mahali nilitubu nikaungama mbele za Mungu kwa sababu mtoto yule sikumkemea mama yake na wale walezi wake waliokuwa wanamlea. Maana yake nilifikiri mtoto yani akilelewa katika mazingira yale ya kupendwa sana, kufanyiwa kazi, ndio natengeneza kiongozi. Kumbe ndio natengeneza bomu la atomic. Usimpende sana mtoto kupindukia. Mpe kazi afanye. Siku moja huyo mtoto ninayesema alichaguliwa na serikali. Amemaliza form 6, akapelekwa chuo cha ualimu kwa ajili ya shule za sekondari. Mwalimu akampa kazi ya kufyeka nyasi. Akamwambia, sikiliza alivyomjibu mwalimu, mimi toka nimezaliwa sijawahi kushika fyekeo kufyeka nyasi. Nikapigiwa simu, nikapanda gari kwenda Morogoro. Nilipofika tulikuwa na kikao na walimu na principal na mwalimu wa nidhamu. Akaniambia hivi, mtoto wako hana nidhamu, uende naye. Nikapiga magoti, nikaomba, nikabembeleza. Nikasema jamani, mtoto wangu kweli hajawahi kufanya hii kazi, lakini kweli kakosea kujibu vibaya. Kwani alirudi shuleni. Na ulikuwa ni mwezi wa mwisho, wanakaribia kufunga ili wakimaliza wagawiwe shule za sekondari. Hayo mwalimu wa shule za sekondari, high school, sio masomo ya darasa nani form 1 form 4, high school kuanzia form 5 na form 6 ndio masomo aliyokuwa wamemchagua. Kwa hiyo nikajutia malezi mabaya. Mimi ni muhanga wa malezi mabaya, na ninapotaka kuwaambia wazazi, na mimi nimekuwa muhanga wa malezi mabaya ya mtoto. Nina mtoto mmoja aliyeharibiwa na malezi mabaya. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Imenigharimu, imenikosti. Mama yake aliyokuwa anampenda sana akasema, nimenyosha mikono, ningejua mimba hii ningeitoa. Alifika mahali akasema, ningejua mimba hii ningeitoa. Nikabaki na wawili, nikasema ungejuaje kama watatu ungempata? Maana tulikuja kumpata mtoto watatu baada ya miaka 7. Nikasema sasa Mungu amenipa faraja yangu. Nashukuru Mungu, yule mtoto watatu amekuwa na akili nzuri sana. Sikumlea kwa jinsi ya yule, maana niliona uharibifu wa yule. Kwa hivyo watoto muwape kazi nyumbani. Wape watoto kazi kuosha vyombo, kuchota maji, kudeki, kufagia. Mtume hafi. Hata hamtaki nyie wazazi, si ndio? Endelea kukaa hivyo hivyo. Mimi nawaambia mambo ya maana alafu mnafikiri mimi ni muhanga. Leo najaribu kutengeneza mtoto awe mzuri, lakini wapi? Keshaharibika. Mtoto akiharibika udogoni na akikuwa anaendelea kuwa mbovu vile vile. Au mnaosikia wanavuta bangi, hawavuti bangi kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya malezi mabaya na makuzi mabaya na jamii iliyomlea, na shuleni huko kuna mambo mengine, kuna walimu wengine, walimu wanafundisha, wanapiga, wanaadabisha, na pia huko kwa wengine wanapitia. Kwa hivyo msije kuwa wahanga wa malezi mabaya. Wazazi, msiwe wahanga wa malezi mabaya. Lea mtoto wako katika njia impasayo, akikuwa hataiacha. Mimi nimelelewa kanisani, na ndio maana leo unaniona natumika. Ingawa tulikuwa tunampapasa Mungu, hatumuoni wa kweli wala hatumjui, lakini imenisaidia kuwa na kale kahofu ka Mungu. Na watoto wao mwe mnawaleta kanisani, na tutakuwa na ibada ya watoto kila juma. Hey! Hey, nasema kila juma watoto siku moja wanakuja kanisani siku ya Jumamosi. Sunday school yote tutakuwa tunakuja kuwaombea Jumamosi asubuhi. Mnawaleta hapa, wachungaji wanaweka mikono mpaka darasani huko wanakuwa wa kwanza. Wangapi wanasema Jumamosi tutakuwa tunawaleta?
Sunday school, kataa kunyosha mikono, utakuja uone bomu hilo litakapokutesa. Jumamosi watoto wote wanaojielewa wanaweza kutembea, wanaletwa hapa kila Jumamosi, wanawekewa mikono. Sio Jumamosi hii, Jumamosi ijayo. Maana leo tunafanya operation kwa ajili yenu, alafu Jumamosi ijayo watoto wanakuja hapa kwa wingi, waje wafanyiwe maombi, watabiriwe. Mbona nyie hamtaki? Hamtaki, si ndio? Mjifunze hata kuimba, mjifunze neno la Mungu. Yaani watoto waletwe kanisani kila Jumamosi wawe na ibada yao, na ikiwezekana Jumapili wasije. Ibada ya Jumapili ni ya watu wazima. Jumamosi watoto wote hapa, na tutaweka jingo kila Jumamosi watoto watakuwa naombewa hapa. Hamtaki, waone walivyonuna. Mnakuja mji, hamtaki, si ndio? Mtaona baraka. Mimi nashukuru Mungu, nilikuwa nachapwa sana shuleni, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kutania wenzangu na wachekesha alafu sicheki, lakini nilikuwa napigwa mboko na imenisaidia mimi kuchapwa. Na watoto hao mwe mnawachapa, lakini msizidishe. Wachape kidogo, waonye kwa maneno, waonye kwa macho. Ukimtazama mtoto jicho, ataacha mambo ya ujinga. Ukimleta kila Jumamosi hapa akapata injili na maombezi, umepata mtoto mzuri atakaye kuja kukulea wakati wa uzee. Ukilea bomu la ovyo. Mimi na baba yangu nataka niseme tu mfano. Baba yangu nampenda sana. Alikuja kuoa mke mwingine akazaa watoto. Ana mtoto wake wa mwisho ni mchungaji. Wa mwisho ni mchungaji kanisa la Efata. Mimi nilijenga nyumba, baadaye akaenda akamchukua, akamhamisha kwenye nyumba niliyomjengea, akamweka kwake, kwa sababu mimi sinatoa pesa. Kwa hiyo atakuwa ananufaika kupitia mimi na yale matunzo. Siku moja akaniambia, nataka nimrudishe baba nyumbani kwake, nitakupa mtumishi wa kumlea baba, nitamtengenezea kitanda kipya na godoro jipya. Kwani alienda akavifanya. Mchungaji huyo kaniibia hizo hela, kitanda hajatengeneza, godoro hajanunua, wala hajapeleka hata mtu wa kulima shamba. Nikamtuma dada yangu ninayemfuata, ameenda akaniambia, mtumishi, pesa zako zimeliwa. Mchungaji huyo. Kwa hivyo unakuta malezi yanaharibu watoto, mpaka anakuja kuwa mchungaji bado mwizi. Na unaweza ukawa mchungaji bado ukawa mwizi na ukawa tapeli, ukawa muongo. Inategemea makuzi na malezi ya yule mtoto. Unaingia kwenye uchungaji, wewe ni jambazi. Unaingia kwenye uchungaji, wewe ni kahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi. Tabia za mtu ndizo zinakuja kugeuka kuwa maisha yake. Angalia watoto wenu hawa, msipowachunga. Na wakati mwingine mwe mnawakagua wanapotoka shuleni, hata kama ni wa kiume. Vua matako, angalia hayo matako. Unaweza ukakuta mtoto kalishaharibiwa matako hayo. Mnyamaze, mtashangaa tu wenyewe. Hivi kuna mtu anaomba azae apate mimba aje azae shoga? Hivi atakuletea mjukuu? Hivi kwani ukimkagua kuna shida gani? Si wa kwako? Hata kama ni wa kike mwambie vua nguo nione. Weka makofi kidogo, mwambie umoja kidogo, atakwambia kwa kweli nilipitia mahali jamaa akanigusagusa. Akikwambia sasa funga kibwebwe kuanza kumuombea, maana yake utakuja kupata matatizo. Mtoto akianza kuharibiwa akiwa mdogo, maana yake anaweza akakosa hata kizazi, akakosa watoto. Wewe unasema mtoto wangu alimloga, kumbe alilogwa na malezi. Haleluya! Watoto oye! Huku ndio amesikia. Watoto oye! Tutawalinda watoto. Mko tayari kuwalinda watoto wenu? Sasa tutawalinda kwa maneno la Bwana.